Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Caro Robi.
Shukran Regina. Wapalestina 90 wameachiwa huru kutoka jela la Ofer lililoko Ukingo wa Magharibi kuendana na makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza yaliyofikiwa kati ya Israel na wanamgambo wa Hamas. Mabasi mawili yaliyokuwa yamewabeba wafungwa hao yalipokewa na umati wa watu waliokuwa wamejawa na furaha Gaza. Wengi wa hao walioachiwa huru ni wanawake na inatarajiwa takriban Wapalestina 2,000 wataachiwa huru katika awamu ya kwanza ya utekelezaji wa makubaliano hayo. Aidha, zaidi ya malori 500 yaliyobeba misaada yameruhusiwa kuingia Gaza. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema saa chache tu baada ya kuingia madarakani atafutilia mbali kila amri ya rais iliyotekelezwa na mtangulizi wake Joe Biden. Bwana Trump anaapishwa rasmi hii leo kuwa rais wa 47 wa Marekani. Amewaambia wafuasi wake mjini Washington kuwa Marekani inaingia katika enzi za ufanisi na kuwa utawala wake utashughulikia uhamiaji, kurejesha uzalendo, kufutilia mbali sheria kuhusu mazingira. Na pia amesema ni kutokana na ushindi wake katika uchaguzi wa rais makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza yamefikiwa.
Perhaps most beautiful of all, this week we achieved an epic.
Pengine kizuri zaidi, wiki hii tulifikia makubaliano mazuri ya kusitisha mapigano ambayo ni hatua ya mwanzo kuelekea amani ya kudumu Mashariki ya Kati. Na haya makubaliano yamefikiwa kwa sababu ya ushindi wetu wa kihistoria uliofanyika mwezi Novemba. Nafurahi kuripoti kuwa mateka wa kwanza wameachiwa huru na nani anajua yapi yatajiri. Najua Biden anasema wamefikia makubaliano. Naam, unajua makubaliano hayo tangu yangepaswa kuwepo mwanzo, hatungefika hapa. Kama ningekuwa rais haingetokea. Yaani hata hilo wazo halingekuwepo.
Than they've achieved in 4 years with being president.
Shirika la kimataifa la kutoa misaada la Oxfam limesema utajiri wa mabilionea duniani uliongezeka mara tatu zaidi mwaka jana ikilinganishwa na mwaka 2023. Ripoti mpya ya shirika hilo iliyotolewa kabla ya jukwaa la kimataifa la kiuchumi linalotarajiwa kufanyika huko Davos inaonya kuhusu nguvu kubwa ya kisiasa inayochipuka kutoka kwa matajiri hao na kuutaja kuwa mfumo wa matajiri wachache walio na ushawishi mkubwa. Oxfam inasema huku matajiri wakizidi kuwa matajiri zaidi, idadi ya watu wanaoishi katika umaskini haijabadilika tangu mwaka 1990. Na mtandao wa kijamii wa TikTok umerejea Marekani baada ya kupigwa marufuku kwa madai kuwa kampuni hiyo ya China inakiuka sheria za kulinda data za Marekani. TikTok imemshukuru rais mteule Donald Trump kwa kurejea kwake Marekani. Zaidi ya Wamarekani milioni 170 ni watumiaji wa TikTok. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Caro Robi akiwa studio zetu mjini Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika Uganda ni Voice of Busoga na Radio Lira, kule DRC ni Radio Muungano Beni, Tanzania ni Radio 1 Dar es Salaam, Nuru FM Iringa na Abudi FM Morogoro, na katika internet andika BBC Swahili. Matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Na kwa kuanza kile tulichokuandalia, wafungwa wa Kipalestina wapatao 90 wameachiliwa huru ikiwa ni sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza kati ya Israel na Hamas, ambapo tayari pia Israel imearifu kuwa watu watatu waliokuwa wakishikiliwa mateka na wapiganaji wa Hamas kwa kipindi cha miezi 15 wamerudishwa Israel, huku daktari anayewatibu akisema wako katika hali nzuri. Mateka hao wanawake ambao Hamas iliwaachilia mjini Gaza na kuwakabidhi kwa wafanyakazi wa shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu mara tu baada ya kuanza kwa makubaliano ya kusitisha mapigano na baadaye kukabidhiwa kwa jeshi la Israel, kwa sasa wanatibiwa hospitalini mjini Tel Aviv. Zaidi na Florian Kaijage.
Wanawake hao watatu, Doron Steinbrecher mwenye umri wa miaka 31, Emily Damari mwenye umri wa miaka 28 ambaye pia ana uraia pacha wa Uingereza na Israel, pamoja na Romi Gonen walichukuliwa kwa helikopta wakisindikizwa na wazazi wao katika hospitali ya Sheba nje ya mji wa Tel Aviv. Tayari wameweza pia kusalimiana na jamaa zao wengine. Picha zilizosambazwa na mamlaka za Israel zinawaonyesha wanawake hao waliojawa na machozi ya furaha wakikumbatiana na ndugu zao.
Profesa Itai Pesach kutoka hospitali ya watoto ya Safra iliyoko Tel Aviv ametoa taarifa juu ya hali za mateka hao zinavyoendelea kwa waandishi wa habari.
I'm happy to report that they are in stable condition.
Ninayo furaha kuarifu kuwa wapo katika hali nzuri inayotufanya sisi na wao kujikita zaidi juu ya kitu muhimu kwa sasa ambacho ni kuunganishwa na familia zao, na tutaendelea kuwafuatilia hali zao za afya.
Allows us and them to focus on what is the most important thing now. We will continue to monitor their critical condition. This will take a few more days until we complete the investigations that are needed and treat whatever we find within
Hii itachukua siku kadhaa zaidi mpaka tutakapomaliza uchunguzi unaohitajika na kuwatibia kwa kile tutakachogundua.
the work that we're
Guy Yakubi ni rafiki wa mmoja wa mateka walioachiwa. Emil Damal anasema aliweza kuzungumza kidogo na rafiki yake huyo kabla ya kuchukuliwa na gari la wagonjwa.
I was able to touch her for a few seconds.
Kwa upande wake, Profesa Hagai Levine ambaye anaongoza timu juu ya masuala ya afya katika jukwaa lililoundwa na familia za wanaoshikiliwa mateka ameiambia BBC kwamba itachukua muda kwa mateka hao kuweza kuwa sawa. Kulingana na makubaliano hayo ya kusitisha mapigano, mateka wengine 30 wataachiwa huru katika kipindi cha wiki 6 zijazo kwa kubadilishana na mamia ya Wapalestina.
Naam, ni taarifa yake Florian Kaijage. Maswali ni mengi. Je, kusitishwa kwa mapigano kutadumu kama ilivyopangwa huku Hamas bado ikisalia madarakani? Je, nini kitatokea kwa Gaza, kwa jamii nzima ya Palestina? Je, na je, kurejea kwa Donald Trump kumeleta habari njema? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo jamii ya kimataifa inajiuliza. Na hivyo basi, awali nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati na kimataifa Ahmed Rajab akiwa London, Uingereza, anayeanza na tathmini ya jinsi zoezi hilo lilivyodhihirika machoni pa umma.
Bila shaka kwa umma wa Palestina wamefurahikiwa sana, na Waisraeli vile vile ambao mateka wao ndio walikuwa wameshikwa pia wamefurahikiwa sana. Lakini kwa upande wa Israeli kuna wanasiasa fulani wa mrengo mkali wa kulia ambao hawana furaha na wanatishia kama kumpindua waziri mkuu Netanyahu, ingawa kwa sasa haionyeshi kwamba wanaweza wakafanikiwa,
Ni kipi ambacho kinakupa kauli hiyo kwamba hawatofanikiwa?
kwa sababu kwa hivi sasa bwana Netanyahu ana idadi ya wabunge ambao wataweza kumuunga mkono kutimiza lengo lake.
Hisia ni mseto Israel na Gaza, Palestine vile vile, lakini hebu tueleze kiini hasa cha makubaliano ya kusitisha mapigano.
Ni kwamba mkataba huo utadumu kwa muda wa siku 42 ambapo Israeli itaacha kufanya mashambulizi dhidi ya Gaza. Zaidi ni kwamba Hamas itawaachia mateka 33 wa Israeli ambayo inawashika, na kama unavyojua watatu wameachiwa jana na hivi sasa wapo Israeli na jamaa zao. Na jingine ni kwamba majeshi ya Israeli yataanza polepole kuondoka kutoka sehemu ya kati ya Gaza ili kuwaruhusu Wapalestina warudi katika nyumba zao, hasa kaskazini mwa Gaza. Vile vile na muhimu sana hilo.
Ahmed, huko Israel ni kama bado kuna hisia za kutoridhika kwamba Hamas waliosema watawatokomeza kabisa wanaonekana kuwa bado wako mamlakani kisiasa. Je, kwenye mkataba huo una kipi kinachotoa matumaini kwamba Israel hawatashambulia tena?
Kwa hakika waziri mkuu Netanyahu amesema kwamba atashambulia tena ikiwa atahisi kwamba kuna haja ya kufanya hivyo. Mkataba huu kidogo una utata utata kimadhubuti, lakini jambo moja ambalo limo katika mkataba huu ambalo sikulitaja mwanzo ni kwamba kutakuwa na uwezekano wa kupelekwa kwa misaada ya binadamu zaidi katika eneo la Gaza, na yashaanza malori kuingia katika eneo hilo.
Ikisadifu ni kwamba haya yanafanyika wakati utawala wa Biden unamalizika na Trump anarejea tena madarakani. Nini mpango ambao Marekani kama mfadhili mkubwa wa Israel wameulazimisha ili kumpa sifa rais mteule Donald Trump?
Donald Trump bila shaka amefanya hivyo kushurutisha serikali ya bwana Netanyahu ikubali mpango huo, kwa sababu mpango kwa hakika ulikubaliwa tangu mwezi Mei mwaka jana. Bwana Netanyahu akisaidiwa na rais anayeondoka Biden amekuwa wakikataa kuutekeleza kwa sababu ya shinikizo kutoka kwa wale wabunge wa mrengo wa kulia waliomo katika serikali ya mseto ya bwana Netanyahu.
Ahmed, je, utawala wa Trump si ndio mwiba mchungu zaidi kwa Wapalestina au kitarajiwe nini hasa, ufadhili zaidi kwa Israel?
Ni tabu kutabiri kwa sababu Trump ni mtu ambaye hawezi kutabirika na anaweza kufanya chochote kile, lakini Kutizama msimamo wake uliopita, alifanya mambo ambayo yalimfaidi Bwana Netanyahu kwa sababu alitambua Jerusalem kwamba ndio makao makuu ya Israel, akahalalisha kushikwa kwa maeneo ya Golan ya Syria na Israel, na kuna hofu ya kwamba hivi sasa ataweza kuidhinisha mpango wa Netanyahu wa muda mrefu wa kutaka kuyashika maeneo ya ufuko wa magharibi wa mto Jordan yawe ni sehemu ya Israel. Lakini tena amemshurutisha Netanyahu kubali mkataba huu. Kwa hivyo hatujui nini ataweza kufanya baadaye.
Ahmed, Qatar imeibuka kama taifa lililo mstari wa mbele katika upatanishi, hasa pale mambo yanapoonekana yameshindikana kabisa. Je, nini kinatarajiwa kutoka ulimwengu wa Kiarabu?
Katari si mara ya mwanzo, hasa siasa za Palestina imekuwa mstari wa mbele katika kuokoa jahazi pale mambo yanapoonekana kwamba yanakwenda kombo. Lakini kwa jumla nchi za Kiarabu kinachotazamiwa kutoka kwao ni kusaidia katika ujenzi wa Gaza. Miundombinu mingi imeharibika kwa mabomu ya Israeli na skuli za watoto kusoma vile vile. Inavyotarajiwa ni kwamba nchi za Kiarabu hasa zile za Ghuba zenye utajiri mkubwa wa mafuta zitaingia kati na kusaidia katika ujenzi. Swala ni kwamba je, zitakubali kufanya hivyo bila ya kutaka nazo zipate usemi fulani katika uendeshaji wa Gaza?
Ahmed, unaweza kusema kwa makubaliano haya wamewatelekeza pakubwa wa Palestina. Je, nini kitarajiwa kutoka kwao wa Palestina wakati huu ambapo maisha kwao yangali kwenye ratili ama unaweza kusema ni magumu?
Jambo kubwa linalotazamiwa kutoka kwao ni kuwa na umoja na kupatanisha haya makundi mawili makubwa. Lile wazo linalozungumzwa na baadhi ya nchi za magharibi pamoja na baadhi ya nchi za Kiarabu ni jambo ambalo nafikiri halitoleta tija kubwa, kwa sababu lazima Palestina itawaliwe na Wapalestina wenyewe. Wafanye uchaguzi, wachague nani wenye kutaka kuongoza eneo la Gaza, vile vile eneo la ufuko wa magharibi.
Ahmed, unaweza ukasema jamii ya kimataifa iamini lipi kwamba mapigano ndio yamesitia hapo, tamati yake ni hiyo?
Si mwisho wa vita vya Gaza wala si mwisho wa mgogoro kati ya Israeli na Palestina. Bado sababu za kimsingi ziko pale pale, na mpaka zitapoweza kutanzuliwa, hatuwezi kusema kwamba kuna uwezekano wa kupatikana amani ya kudumu katika eneo hilo.
Kwingineko, rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema anadhamiria kutia saini amri kadhaa za kiutendaji katika siku ya kwanza atakayoanza utendaji kazi kama rais, ikiwemo masuala ya uhamiaji. Donald Trump ameyasema hayo katika mkutano wa kusherehekea ushindi wake uliofanyika mjini Washington kuelekea mkesha wa kuapishwa kwake kuwa rais wa 47 wa Marekani. Zaidi na Halima Nyanza.
Every radical and foolish executive order of the Biden administration will be repealed within hours of when I take the oath of office.
Huku akishangiliwa na umati wa wafuasi wake, rais mteule wa Marekani Donald Trump akielezea kile atakachokifanya mara tu baada ya kula kiapo kuitumikia nchi hiyo.
Oh, you're going to have a lot of fun watching television. Somebody said yesterday, sir, don't sign so many in one day.
Akizungumza katika mkesha wa kuapishwa kwake, Trump amesema utawala wake utashughulikia masuala ya uhamiaji, kurudisha sheria na utawala pamoja na kurejesha uzalendo.
Let's do it over a period of weeks. I said, like hell, we're going to do it over weeks. We're going to sign them. That's what we're going to do, take back our country.
Hiyo ndiyo tutakayofanya, kurudisha nchi yetu Jumatatu alasiri baada ya miaka 4 ya kushuka kwa Marekani, na tunaanza siku mpya ya nguvu na ustawi wa Marekani, heshima na fahari.
Tomorrow at noon, the curtain closes on 4 long years of American decline, and we begin a brand new day of American strength and prosperity.
Tunarejesha kila kitu mara moja na kwa kila wakati.
Once and for all, we're going to end the reign of a failed and corrupt political establishment.
Tutamaliza utawala wa serikali ya kisiasa iliyojaa kushindwa na ufisadi huko Washington. Utawala uliojaa kushindwa hatutakubali tena. Tutakomesha uvamizi wa mipaka yetu, tutarejesha utajiri wetu, tutarejesha sheria na utawala katika miji yetu, tutarejesha uzalendo katika shule yetu, tutafukuza itikadi kali za kushoto na tutafanya Amerika kuwa bora tena.
We're going to stop the invasion of our borders. We're going to bring back law. We're going to restore patriotism, ideologies, the hell out of our military. And we are going to make America great again.
Aidha, rais huyo mteule wa Marekani ameapa kukabiliana na mizozo inayokabili nchi yake.
Our new administration will inherit disasters an economy plagued by inflation and high interest rates, a catastrophic border crisis.
Utawala wetu mpya utarithi maafa yaliyotokea ndani na nje ya nchi, pamoja na uchumi uliojaa mfumuko wa bei na viwango vya juu vya riba, mgogoro mbaya wa mpaka.
Nobody can believe they let people in.
Hakuna mtu anayeweza kuamini kuwa waliruhusu watu kuingia.
They have an open border policy.
Wana sera ya wazi ya mipaka.
That makes sense. Open.
Je, unafikiri hiyo inaleta maana?
Anybody wants jails, prisons, mental institutions, gangs being emptied through that open border.
Mipaka kuwa wazi, serikali isiyoweza kujali raia wake wakati wa dharura. Angalia kinachotokea Los Angeles, angalia kinachotokea North Carolina.
A government that cannot care for its citizens in time
Wamewatendea vibaya Katika sayari hii iliyo kwenye hatua ya vita vya dunia vya tatu. Hiyo haitatokea, hiyo haitatokea. Lakini kuanzia kesho nitawajibika kwa nguvu na kasi ya kihistoria kutatua kila shida inayoikabili nchi yetu. Lazima tufanye hivyo.
Fix every single crisis facing our country. We have to do it.
Katika hotuba yake hiyo, rais mteule Trump pia amegusia makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza, huku akijigamba kuwa yamewezekana tu kufuatia ushindi wake katika uchaguzi. Ameahidi pia kuchukua hatua ndani ya saa chache baada ya kuapishwa kwake baadaye hii leo.
Every radical and foolish executive
Kila agizo la kiutawala lisilo la kawaida na la kijinga la utawala wa Biden litaahirishwa ndani ya saa chache baada ya kuapishwa kwangu. Mtafurahi mtakapoangalia televisheni hapo kesho. Kuna mtu alisema jana kwamba mheshimiwa, usisaini mambo mengi kwa siku moja, tufanye hivyo kwa wiki kadhaa. Nikasema vile tutafanya hivyo kwa wiki, tutatia saini mwanzoni.
We're going to sign them at the beginning.
Miongoni mwa waliozungumza katika mkutano huo ni bilionea Elon Musk ambaye aliahidi kwamba Marekani itarudi tena kuwa yenye nguvu. Aidha, ameuambia umati huo wa wafuasi wa Donald Trump kwamba utawala wao utafanya mambo makubwa. Wakati Donald Trump na utawala wake wakijiandaa na hafla ya kuapishwa kwake, awali mjini Washington, maelfu ya waandamanaji, wengi wakiwa wanawake, wamejitokeza mitaani wakiwa wamebeba mabango yenye ujumbe mbalimbali wa kumpinga rais huyo mteule, huku maandamano mengine pia yakifanyika katika mji wa New York na Seattle.
Naam, ni Halima Nyanza, mzalisha maudhui katika matangazo haya ya Amka na BBC. Florian Kaijage mhariri. Unaweza kutembelea tovuti ya BBC kwa michezo na mwanamichezo wetu asubuhi ya leo ni Shadrack Monsasu. Habari alikuwa ni Caro Robi akiwa kule mjini Nairobi, bila kumsahau fundi wa mitambo hapa Jessica Pelembele, nikikualika utembelee tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi, na matangazo hayo utayapata moja kwa moja vile vile kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Jioni tunayo matangazo ya Dira ya Dunia. Mimi ni Regina Mziwanda.